Ishara hiyo ya kengele inanivuta hadi katika shule ya msingi Itumba, kata ya Chalangwa, kupata uelewa namna wanavyopata mafunzo ya Tuseme na namna wanavyokabiliana na vitendo vya ukatili. Klabu za watoto shuleni za kupinga ukatili dhidi ya watoto, yani Tuseme, pia mafunzo yanayotolewa na ofisi ya ustawi wa jamii wilaya ya Chunya mkoani Mbeya katika maeneo mbalimbali kupitia msaada wa shirika la watoto duniani, yani UNICEF, yamekuwa na tija baada ya jamii kuanza kupata uelewa na kupunguza vitendo hivyo vikiwemo ubakaji, ulawiti na kutelekeza familia. Hapa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Itumba anafafanua.
Hali ilivyo kwa mazingira ya shule kwanza, hali ya ukatili kwa watoto wadogo hasa wanafunzi ambao mara nyingi nakuwa nao kwa hapa shuleni, ukatili upo. Ukatili uliopo kwa watoto wa aina hii ni wa kimazingira, kwa maana ya mazingira ya shule na pia mazingira ya nyumbani. Kama wanafunzi wamekuwa wakiripoti kwangu kama mwalimu mkuu na kuweza kuyafanyia kazi kwa kushirikiana na mwalimu ambaye anahusika na malezi ya kamati ya wanafunzi ya inayosimamia masuala ya ukatili kwa wanafunzi wenzao. Vitendo wanavyofanyiwa watoto ni vingi, ni vingi, isipokuwa vinavyoripotiwa ni vichache ambavyo huwa ni vyenye uzito tofauti tofauti. Kwa mfano, mwaka 2017 na 18 iliripotiwa mwanafunzi kubakwa ambaye tulifuatilia kwa kushirikiana na serikali ya kijiji pamoja na kamati, tulithibitisha hilo kwamba mtoto kabakwa na tulichukua hatua. Mwaka 2018 pia mwaka jana iliripotiwa pia tukio la kubakwa ambalo pia mazingira haya ya wanabakwa mazingira wakiwa mazingira ya nyumbani. Kwa mfano, huyu wa kwanza aliyebakwa karipotiwa, yeye alibakwa na mzazi wake ambaye ni baba mlezi, ambaye kubakwa kwake alifanywa kuwa mke. Taarifa zilizotufikia kwamba alikuwa akifanya mahusiano ya kimapenzi na yule mtoto wakati mama anakuwa hayupo. Sasa baada ya kukithiri sana yule mtoto kuzidiwa, ikabidi aripotie kwa mamake mzazi. Mamake mzazi ndipo alipotuona na kutolea taarifa kwenye kamati na uongozi pia wa kijiji. Huyu wa pili alibakwa nyakati za usiku. Baada ya kupata taarifa, tulifanya utafiti tukabaini mazingira ya watoto wanamolala na wazazi yapo tofauti, kwa maana ya ramani za nyumba. Watoto walikuwa wanalala nyumba ya nje, wazazi wanalala nyumba kubwa.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi wa klabu ya Tuseme, wanafafanua aina za ukatili.
Ambayo unayaona kwamba wewe unapofanyiwa unahisi unafanyiwa ukatili au tendewi haki, unafikiri ni mambo gani? Wili Maneno.
Kwa jina naitwa Wili Maneno, natokea shule ya msingi Itumba. Mojawapo ni kubakwa.
Pia taja majina.
Kwa jina naitwa Silvia Ndele, mojawapo ni kulawitiwa.
Jina naitwa Victor Heri. Mojawapo ni kutukanwa.
Jina naitwa Derek Majaliwa, mojawapo kushikwa sehemu zako za siri. Kwa jina naitwa Emile Boston Chengula. Mojawapo ya ukatili ni mwanaume kumshika mwanamke sehemu za maziwa, sehemu za siri, makalioni.
Kiwana nyingi imetokea shule ya Itumba. Ukatili wa kijinsia umojawapo ni kushikwa kwenye mwanaume kumshika msichana kwenye manyonyo.
Mimi naitwa Nancy Niko Maseta. Ukatili wa kijinsia, mtu kulazimisha kufanya kitendo ambacho hakiwezekani. Kwa mfano, kulazimishwa kumshika mtu sehemu za siri.
Kwa jina naitwa Nzajigo Obadia Mwambeni. Ukatili wa kijinsia ni kwamba mtoto anaenda kumwomba mzazi hela ya daftari anamnyima, kwa akiwa shuleni anakosa amani.
Mwalimu aliyepata mafunzo ya Tuseme anaeleza namna mafunzo yanavyowasaidia wanafunzi wake.
Wangu katika klabu ya Tuseme ni kuwaelimisha wanafunzi na jamii nzima kuhusiana na mambo ya ukatili ambayo yanafanyika na ambayo yanaendelea katika jamii nzima inayotuzunguka mahali popote. Mpaka dakika hii Ni matukio, sina takwimu kamili, lakini ni matukio mengi kidogo ambayo yametokea kuhusiana na ukatili.
Baadhi ya wajumbe wa kamati ya kijiji ya ulinzi wa watoto Itumba wanaeleza wanavyokabiliana na vitendo hivyo.
Makrina Jacob Msawila ni mjumbe wa kamati ya makuzi na malezi ya watoto. Wajibu wetu kwa mfano, yani kama mtoto amefanyiwa ukatili nyumbani, nakuta moja kwa moja anaweza akaja sisi kwetu kutuambia kwamba nyumbani kimetokea hiki, aidha mama amemfanyia ukatili nyumbani. Sisi hapo nakuta akishatuambia, sisi inabidi tukae kama kamati, tunaenda kwenye ofisi ya kijiji tunakaa kuongea.
Mimi naitwa Atupokile Mwambengo, ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtoto. Kama kwa mfano kutelekeza watoto, kuna wengine wanatelekeza watoto wanawafungia ndani, wengine wanawaacha, wanamtelekezea mama yake, yeye anaondoka anaenda kuuza huko grocery. Tunachukua hatua, tunawaita, tunawakamata. Kisha waita, tunahoji, ikishindikana tunapeleka ustawi wa jamii.
Joyce Stanton ni afisa mtendaji kijiji cha Itumba. Licha ya kukiri kuwepo kwa vitendo vya ukatili, lakini anaeleza namna wanavyokabiliana navyo.
Kwa upande wa kijiji cha Itumba, sio kwamba labda katika kata ya Chalangwa labda kuna kijiji cha Itumba kuna matukio mengi sana yanayojitokeza ya ukatili wa watoto. Sema ni ule utayari wa kamati kufanya kazi kwa kujituma na kuhakikisha ulinzi wa usalama na mtoto upo, na ndio maana inajitokeza kwamba ionekane kwamba kuna ukatili wa watoto, na kamati inafanya kazi ipasavyo, ni usiku na mchana. Na huwa tunaenda shuleni pia, tunaenda kukaa na walimu na wanafunzi pia kuhusiana na ukatili wa mtoto. Na hata shuleni pia kuna kikundi cha watoto ambacho kipo, ambacho kinasimamia ukatili wa watoto wenzao. Kama kuna shida yote ambayo inaweza kujitokeza, wale viongozi wa watoto wanakuja kuonana na kamati. Matukio ni mengi ila ni tofauti tofauti, sio aina moja la tukio. Matukio ni mengi, kwa mfano kama kuna ubakaji, kuna kutelekezwa kwa watoto, kuna vipigo kwa watoto.
Lutness Mbisa ni afisa ustawi wa jamii, naye anabainisha kukithiri kwa vitendo vya ukatili katika wilaya ya Chunya na namna wanavyokabiliana navyo.
Halmashauri ya wilaya ya Chunya ni kubwa, lakini tumekuwa tukifanya kazi kama kamati, hatufanyi kazi kama ustawi wa jamii. Tuna kamati yetu ambayo imejumuisha idara zote na tunafanya nao kazi kwa kushirikiana vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa ushirikiano huu, unapokuja huku Itumba, mtu mwingine anaenda kijiji kingine na mwingine kingine, mwisho wa siku tunapokuja kukutana na tunajumuisha zile taarifa, tunaangalia wapi panafanya vizuri, wapi panafanya tofauti na kile tunachotarajia, na tunaendelea kufuatilia zaidi. Lakini pia imeonekana kwamba kuna kata ambazo zimekuwa na matukio mengi zaidi kuliko kata nyingine. Tukianza na kata ya Makongorosi. Makongorosi kuna matukio ukilinganisha na kata nyingine, lakini tuna kata ya Itewe. Kata ya Itewe pia imekuwa na matukio ya ubakaji sana. Na kata nyingine inayofuatia ni Sangambi. Sangambi pia imekuwa na matukio mengi sana ya ubakaji, na matukio yanayoongoza ni ubakaji kwa watoto. Na inasemekana kwamba kinachosababisha matukio haya ni imani za kishirikina. Wanaamini kwamba unapofanya mapenzi na mtoto mdogo ambaye hajaingiliwa kimwili, basi unatengeneza zindiko kwenye shughuli zao za machimbo. Na imeonyesha kwamba haya matukio huwa yana vipindi vyake. Mwanzoni mwa msimu wa mvua, Novemba, Disemba, kumekuwa na matukio mengi sana, na mwishoni mwa msimu wa mvua April, Mei na June.
Nao baadhi ya wajumbe wa kamati ya ulinzi wa wilaya hawakuwa nyuma kueleza hatua zinazochukuliwa.
Bugavu ni afisa maendeleo ya jamii dawati la jinsia. Ni mjumbe katika kamati ya MTAKUWA ya ulinzi na usalama wa mtoto na mwanamke. Tangu nimekuwa kwenye hii kamati ya ulinzi na usalama wa mwanamke na mtoto, mafanikio mengi sana tumeyapata. Kwanza jamii, baada ya kutoa elimu, jamii na uelewa dhidi ya ukatili wa mwanamke na mtoto.
Utaratibu mzima katika ukatili wa watoto shuleni, watoto wadogo Majumbani hadi shuleni ni huo mfumo. Hata wani walimu pia wamepitisha elimu kwa wanafunzi, na sisi huko kijijini tunapambana nalo sana kuangalia watoto kwa maendeleo yao.
Tunajitahidi kufuatilia. Kwa mfano hivi, kuna wazazi ambao wanaenda na watoto vilabuni, kwa hilo tunawachukulia, tunawafundisha ili wasiweze kwenda nao, kwa sababu nao huo ni unyanyasaji.
Kwa upande wake, kaimu afisa elimu taaluma wilaya na mratibu UNICEF elimu Venant Limo wanazungumzia suala hilo.
Tunaojihusisha na shughuli za tuseme uundaji wa klabu za tuseme mashuleni, lakini pia kuwapa walimu mafunzo juu ya utoaji wa elimu, kuzingatia jinsi na mbinu zinazoweza kusaidia kutambua watoto wenye changamoto za ukatili. Namna ninavyoshughulikia changamoto za ukatili wa watoto ni kwamba pindi tunapopata tatizo kutoka kwa walimu wakuu au kwa afisa elimu kata, changamoto ya mwanafunzi au mtoto yote aliyefanyiwa ukatili, haswa ubakaji, ndio jambo ambalo limeenea sana kwa wilaya yetu ya Chunya, huwa tunatoa taarifa moja kwa moja kwenye vyombo vya kisheria kama polisi, kuna dawati la jinsia na watoto, lakini pia tunaunganisha na watu wa ustawi wa jamii kwa ajili ya kuwasaidia watoto wao kufanyiwa vipimo kujua kama ni sahihi amefanyiwa kitendo hicho na kama amepata madhara yoyote.
Ziara hii imenipeleka hadi katika kijiji cha Mapogolo, kata ya Chokaa, ambapo nimekutana na afisa mtendaji wa kijiji cha Mapogolo Fidelis Migawe, naye anaeleza changamoto za ukatili katika kijiji chake.
Katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita tulipokea tukio moja la mtoto mmoja kufanyiwa ukatili wa kijinsia huo, na katika kipindi cha miezi miwili, yani kuanzia Januari mpaka hii mwezi wa 5, pia tumepokea tukio moja, na hatua tulizochukua, wale wahusika tuliwakamata tukawapeleka kituo cha.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji ambaye pia ni diwani wa kata ya Chokaa amesema wanaendelea kutoa elimu kupitia mikusanyiko mbalimbali.
Naitwa Samuel Komba, mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mapogolo. Kwa upande wa ukatili wa watoto, kama alivyoelekeza mtendaji, matatizo haya katika kijiji chetu yapo, na sisi kama viongozi kazi yetu kubwa ni kuwasaidia wale ambao wanakuwa wameathirika kwa vitendo hivyo vya ukatili, mahali kwa kwenda, na yale yanayohitaji tu elimu basi tunawaita, hasa sehemu zile walizokuwa wanataka wafanye majaribio ya ukatili, tunakaa nao na kuwaelekeza jambo hili kuwa sio zuri. Na kwenye mikutano mbalimbali, kwenye vikao mbalimbali, jambo hili tumelipa kipaumbele ili kuhakikisha watoto wetu hawafanyiwi kitendo chochote kile cha ukatili.
Safari yangu haijaishia hapo, na hapa nakutana na Chifu Temson Makalao Njombo ambaye amepata mafunzo mbalimbali kutoka ustawi wa jamii, na amesema wamekuwa wakielimisha jamii kupitia vikao vyao na kwamba wanapinga vitendo vya ukatili.
Tumetoka kwenye mafunzo, tumeelimisha jamii kwenye mikutano ya hadhara, kwenye vikao mbalimbali, kwenye vikundi vya wafugaji, maana kuna jamii za wafugaji, wachimbaji, na yote tulishirikishwa kwa pamoja kwenye semina yetu. Hiyo elimu kwa waganga wa jadi, hiyo tumetoa elimu, na wengine katika semina yetu ndio walikuwepo na waganga na wachimbaji. Tumeshaitoa hiyo elimu, lakini zaidi zaidi wanakuwa ni waganga kutoka mbali, sio wale asilia wa sehemu kama hii. Maana kama ni imani za watu wanatoka hapa kutafuta kama mali zao na nini, wanakwenda mbali, hata kama kuna imani kwa, lakini wa hapa wamepata elimu tu.
Naye mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Chunya Egito Bilali amesema kupitia kamati ya ulinzi wa watoto wanaendelea kutoa elimu.
Ukatili wa wanawake na watoto kunatokea wakati fulani shughuli ambazo zinahitaji kudhibiti mambo ya ukatili wa wanawake na watoto. Sasa kitengo cha sheria kama mwanasheria nina wajibu wa kuelimisha zile kamati ndogo jinsi gani wanaweza kukaa kwenye maeneo ya vijiji Yao kuwezesha kutunga sheria ndogo ambazo zinaweza zikapelekea kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Vile vile kwenye makongamano mbalimbali, mikutano mbalimbali ya vijiji nahudhuria ili kutoa elimu juu ya uundwaji wa sheria ndogo ambazo zinaweza kupelekea kuzuia ukatili wa wanawake na watoto.
Hata hivyo, pamoja na kutoa elimu, bado jamii inajihusisha na vitendo viovu kama anavyobainisha afisa ustawi wa jamii wilaya ya Chunya, Teresia Mwendapole.
Taarifa ni nyingi. Tunaye mtendaji wetu wa kijiji yupo vizuri tu. Tutoe taarifa huko kwa masuala yoyote, matukio ya ukatili. Kuna ofisi za ustawi wa jamii ziko wazi muda wote. Kuna namba ambayo ni 116, unapiga, ni namba ya bure 116. Utasikilizwa na utaulizwa na utasema kwamba kuna tukio gani limetokea na wapi. Utafika mapema na tutakusikiliza ili tuweze kuokoa maisha ya mtoto. Lakini pia polisi unaweza kutoa taarifa. Lakini pia wiki zijazo mbili moja hivi tutaunda kamati ya ulinzi na usalama wa mtoto ya kijiji. Kwa hiyo itakuwepo hapa, mtawafahamishwa watu gani ambao mnaweza mkatoa taarifa yoyote ya ukatili. Kiujumla, mtoto ndani ya masaa 72, masaa 72 toka afanyiwe tukio, anatakiwa awe amefikishwa kituo cha nini? Cha afya au sehemu yoyote husika ili aweze kusaidiwa. Mimi ninachojua ni kwamba wakina mama wengi ni wakimya. Yaani hata unavyoenda ukisema maswali unakuta wakina mama hawasemi, yani hata kama alipigwa jana, alivunjwa mkono, leo anaamka anaendelea na nini? Na maisha. Haelewi kwamba ule ni unyanyasaji na ukatili wa hali ya juu. Kwa hiyo tunachoomba wakina mama mtoe taarifa. Nadhani mtendaji amelichukua hilo. Tumefika leo ofisini kwake tayari ametuambia kwamba kuna swala hili na hili na hili.
Mary Prisca Mahundi ni mkuu wa wilaya ya Chunya, ameitaka jamii kuachana na imani potofu zikiwemo za ushirikina ambazo husababisha vitendo vya ukatili, ulawiti na mauaji.
Umoja wetu tukishirikiana vema kufikia mwaka 2025 ajira mbaya za watoto tunahakikisha zitakuwa zimetokomezwa. Chunya tutahakikisha wale wahitaji wote watoto ambao walitumiwa vibaya katika kilimo na sasa umri wa kusoma elimu ya msingi umepita, tutahakikisha wanakwenda chuo cha ufundi wakapatiwe elimu zao za vitendo zitakazowasaidia kuongoza maisha yao, lakini pia familia zao.
Ili kujionea hali halisi ya ukatili kwa mkoa wa Mbeya, nimefika makao makuu ya jeshi la polisi mkoa, na hapa nakutana na Janet Masangano ambaye ni mratibu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mbeya, akishirikiana na Mary Gumbo ambao wanasema wanaendelea kutoa elimu ya kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya watoto.
Ambao kweli watu wanahitaji tiba za asili, si ndio? Lakini je, nyinyi wenyewe mmejiweka vipi katika kuwafichua wale ambao wanaleta tiba za uongo? Kwa sababu mimi siamini kama kuna mzee hapa ametangulia amesema kwamba wanataka damu sijui za wamama waliokoma, wanataka damu za mabinti ambao hawajawahi kuingiliwa, ambaye ndio kuanzia mwaka mmoja. Sio kama naeleweka. Sasa je, ni kweli nyinyi ambao mko hapa ndio mahitaji yenu? Kwa wale wazee ambao wanashughulika na hizo shughuli, je, ni kweli kwamba hayo ndio mahitaji kweli ya msingi? Na kama yanakwenda tofauti, sasa tunaamini kwamba wapo ambao wanapotosha na nyinyi mnafahamiana.
Ukatili wa kijinsia ni pale mwanaume tu anasema bwana, wewe huwezi ukanifanya chochote, mimi naongeza mke wa pili, nimegundua wewe unitoshi. Kwa sababu tu ya mabavu alionayo, basi anatoa maamuzi hayo bila kukaa. Mume wangu, okay, kweli unahitaji kuongeza mke wa pili, niambie sababu ni nini? Sizai, labda unataka watoto kutoka upande wa pili. Uwe na hoja za msingi. Sasa majadiliano hayo yanakuwa hayapo, mwanaume tu anaamua yeye kutokana na uwezo alionao na jinsia alionayo ya kiume, basi anafanya hivyo.
Kama kila mtu atapaza sauti katika eneo lake, basi vitendo vya ukatili vitakuwa historia katika wilaya ya Chunya na maeneo mengine nchini. Taarifa hii iliyoandaliwa na Ezekiel Kamanga imesimuliwa kwako nami Martha Sambo wa MbeyaYetuOnlineTV.